Leo nakupa maji ya uzima unywe. Kinywayo maji hautaona kiu tena, utapona, utapona kunywa maji ya uzima ni Yesu. Maji ni uhai. Oh, kwa nini wewe usumbuke na kiu wakati kisima kipo? Piga mbio kwa Yesu. Tatizo ulilo nalo kidogo ukinywa maji.
Yeye ndiye bingwa matatizo.
Yesu ndiye maji ya uzima, kimbia unywe maji ya uzima ni Yesu. Maji ya
Mimi nina amani, nina raha kwa maana maji yako ndani yangu.
Maji ya uzima mimi nimeyanywa, Ndio maana ninaimba.
Sina kiu. Wow.
Niacheni niimbe, nimekunywa maji ya uzima. Maji ya uzima mimi nimeyanywa, ndio maana ninacheza, sijachanganyika. Alipokutana na Yesu kisimani, hakujua kwamba Yesu ni maji ya uzima. Hakujua kwamba Yesu ni maji ya uzima. Mama, oh, oh. Yesu alimwomba maji ya kunywa, Akasema tangu lini Wayahudi na sisi tukashikamana.
Si kwamba alikuwa na kiu.
Oh, oh. Yesu kamwambia mimi ndimi maji ya uzima. Mama,
Acha ukabila na udini.
Tangu nilipopokea Yesu maisha yangu yalikuwa shwari.
Super, super.
Magonjwa kwake yeye ni moto fulao.
Msaada wa maisha yangu ni Yesu peke yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Petro alivyosema kwa yule mtu aliyekuwa anakaa mlangoni kila siku na kumwambia kwamba anaomba kitu chochote apate. Petro akasema hatuna cha kukupa, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Na mimi jioni ya leo inasema kile nilicho nacho juu ya Tanzania ndicho ninachokupa.
Amen. Amen.
Alichonipaka mafuta Jehova ndicho nakuletea jioni ya leo. Nasema hivi, lazima tusimame, lazima tusimame na tuitetee Tanzania.
Ndio. Ndio. Amen.
Hatuwezi kunyanyaswa na ugonjwa, hatuwezi kunyanyaswa na nguvu za giza, hatuwezi kunyanyaswa na mapepo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mwana wa Mungu analia. Alisulubiwa msalabani kwa ajili yetu sisi.
Ndio.
Kama aliteswa na watu walipata ukombozi katika nchi ya Tanzania, lakini wamenyamaza. Hawataki kusema juu ya magonjwa yanayoonekana.
Ndio.
Hawataki kusema juu ya nguvu za giza zinazotesa watu.
Ndio.
Hawataki kusimama na kuongea jambo. Watu wamefungwa mioyo yao, maarifa yao yamefungwa, wameshindwa kusimama na kusema kwa ajili ya nchi. Mwana wa Mungu kasimama na analia. Kwa nini Tanzania wameshindwa kusimama? Nchi iliyoichagua katika dunia ya kuonyesha amani duniani, ya kuonyesha kwamba Mungu yupo, ya kuonyesha kwamba utukufu wa Mungu lazima uendelee kusimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Naomba uendelee kusoma.
Mstari wa 43.
Ndio.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira
Ndio. Ndio.
na kukuhusuru pande zote.
Ndio. Amina, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwenye kitabu cha Luka tunasoma neno la Mungu linazidi kutuambia kwamba baada ya wenye wake kuendelea kunyamaza katika nchi, Basi adui zetu wataendelea kutujengea boma, nao watatuzunguka na kutuzingira ili wapate kutuangamiza, kwa sababu tumekataa kusimama na kuitangaza Injili ya Yesu Kristo, ili kuuponya mji na dhambi, ili kuuponya mji na mateso ya magonjwa, ili kuuponya mji na zile nguvu za giza.
Ndio. Amen. Ndio.
Simama wewe mwenye haki, piga kelele kwa Yesu. Nguvu zako lazima uzifanye kazi mbele za Mungu.
Ndio.
Okoe watu wengine walioteswa na magonjwa, wanaoteseka na nguvu za giza, wanaoangamia katika dhambi.
Ndio, ndio.
Mji umejaa dhambi, mwenye haki hautaki kusimama. Simama upige kelele, kwa sababu Mungu amekutuma, aliyekupaka mafuta amekutuma ili kuitangaza Injili.
Ndio. Ndio.
Sio upige kelele nyumbani, lakini usimame kwa ajili ya wengine, uwatetee wengine, nguvu zako zitumike.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siwezi nikawa nalea ugonjwa. Kwa nini usimame na kulea ugonjwa? Kwa sababu kama ni barakoa tutavaa, lakini hatutapona, lazima tutakufa, kwa sababu hatujamshirikisha Mungu katika ugonjwa. Yeye amesema yeye ndiye mponyaji.
Ndio.
Mungu ana sifa ya kuponya.
Ndio. Ndio.
Kama ana sifa ya kuponya, lazima tusimame na kutangaza ukuu wa Mungu.
Ndio.
Lazima tusimame na kusema Mungu lazima uponye.
Ndio, ndio.
Tanzania sio sehemu ya kukaa korona. Tanzania sio sehemu ya kukaa zinaa.
Ndio.
Tanzania sio sehemu ya kukaa ujinga.
Ndio.
Tanzania ni sehemu ya maarifa.
Ndio.
Tanzania ni sehemu salama.
Ndio.
Tanzania ni sehemu ya amani.
Ndio. Ndio.
Acheni kujitenga mbali na uwepo wa Mungu. Tanzania ni nchi salama, lakini watu wenye haki wamekaa kimya. Na kwa sababu sheria hazipo, wamezidi kujisahau. Sheria zilizopo haziwabani, wamezidi kujisahau. Kuna watu wanatamani kupata nafasi ya kusimama na kuihubiri Injili kama hivi, lakini wamekosa kwa sababu nchi yao imebana sheria.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uliyepata nafasi ya kusimama kwa ajili ya kuitetea Injili, simama upige kelele, kwa sababu mwambie Mungu, achilia uponyaji juu ya nchi zote, achilia uponyaji juu ya Tanzania Bwana, watu wengine wakujue.
Amen. Amen. Ndio.
Ukiomba kwa ajili ya Tanzania, korona ikiisha Tanzania na nchi zingine zitasimama, utakuwa umeziponya, zitamkumbuka Mungu, nao watasema yule aliyeiponya Tanzania naye aje na hapa atuponye.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tanzania lazima tufanyike kama taa katika ulimwengu, maana yeye alisema ametufanya kuwa chumvi na taa katika ulimwengu.
Ndio. Ndio.
Nayo taa inakaa kilimani ili iweze kuangaza kila mahali, ili iangaze na wengine waweze kujua na kuifuata kwamba pale kuna uzima, pale kuna uzima, kwa sababu ya ishara ya mwanga uliosimama, ishara ya chumvi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Chumvi ikiharibika itatiwa nini hata iweze kukolea? Haiwezi ikakolea kwa sababu imeharibika. Wewe Tanzania lazima usimame, wewe ndiye chumvi yenyewe.
Ndio. Ndio.
Ili chakula kiweze kunoga lazima kiwe na chumvi.
Ndio.
Katika dunia hakuna chumvi sasa. Watu wameharibika, wamekaa kimya, chumvi imeharibiwa. Lazima chumvi irudi katika msimamo, lazima chumvi lazima irudi kwa jina la Yesu.
Ndio.
Chumvi lazima irudi, chumvi lazima iweze kukolea, mwanga lazima uwake ili wengine waweze kuona ukombozi.
Ndio. Amen. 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 Ndio.
Rabo saka. Lazima ukombozi uonekane.
Ndio.
Tanzania sio sehemu ya kunyanyaswa na magonjwa.
Ndio.
Kwa nini Ebola ingii Tanzania? Na kwa nini corona ije? Kwa nini kimbunga kiishie kule mbali? Kwa nini kisije Tanzania? Na corona kwa nini ije? Wenye haki wamesimama, wamekaa kimya. Hakuna anayethubutu na kusema kitu mbele za Mungu. Lakini Mungu anasema mwenye haki mmoja akisimama na kuitetea nchi, lazima nchi itapona.
Ndio.
Acha kujidharau. Wewe ni mtu wa muhimu sana mbele za Mungu.
Amen. Ndio.
Simama umtetee Mungu aliyekuokoa, aliyekupaka mafuta.
Ndio.
Wewe lazima usimame umtetee, lazima umtangaze, lazima umtangaze.
Amen. Ndio. Ndio.
Vijana waache zinaa, lakini ugonjwa unatesa watu, ugonjwa unaua watu, watu wenye maarifa yao, maprofesa wanakufa, nchi inarudi kwenye umaskini kwa sababu ya ugonjwa, tunashindwa kuendelea mbele kwa sababu ya ugonjwa.
Ndio. Ndio.
Lazima mwenye nchi usimame. Wewe aliposema imekwisha, alimaanisha imekwisha.
Amen. Ndio.
Kwa nini mumzimishe Roho Mtakatifu? Mungu anasema na watu juu ya ukombozi wa Tanzania, lakini wanaogopa kusimama na kusema neno. Wanaogopa kusimama. Ndugu zetu wanaangamia, lakini haki tunayo.
Ndio.
Mafuta tumepakwa na Mungu, lakini ndugu zetu tunawaacha wanaangamia na ugonjwa wa ajabu, ugonjwa usiojulikana.
Lakini watu wamepona kisukari, watu wanapona kansa kwa sababu Yesu yupo. Kwa nini iwe korona isiyoonekana?
Ndio.
Yaani majeshi ya pepo wabaya yametumwa na yamekuja kuvamia nchi, na tusipoinuka na kusema kitu kwa ajili ya Mungu tutaangamia.
Ndio. Ndio.
Tutachanjwa ndio, tutavaa barakoa ndio, tutasanitize ndio, lakini hakuna tutakachokipata, tutaangamia.
Amen.
Watu wa kubeba nchi, maprofesa leo hii wanakufa. Maarifa yatatoka wapi katika nchi kama watu wa kuongoza nchi wanazidi kuangamia kwa sababu ya kitu kidogo? Lakini kuna watu wana maarifa hapa, wanajua kabisa Mungu anasema nao. Simameni na mseme kitu kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Ungamaneni nyie mseme kitu kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Muikomboe nchi katika maangamizi, muitoe nchi katika mauti.
Ndio.
Lakini mmekaa kimya.
Amen.
Mwana wa Mungu anasimama na analia, akitazama Tanzania anasema, wenye haki wangu wako wapi? Wenye haki wangu wapo Tanzania, lakini hawataki kusema neno. Na watumia katika njozi, lakini bado hawaamki, hawataki kusema kwa ajili ya nchi. Nchi inaangamia katika upotevu wa dhambi. Oh, rabasaka.
Amen.
Nchi simameni.
Amen.
Watakatifu wa Mungu simameni.
Ndio.
Nchi inateketea, watu wanazidi kupotea.
Amen.
Siku za maangamizi zimefika, na msipoinuka ukuta unajengwa zidi juu yenu.
Ndio.
Maarifa yenu yanazidi kudidimia, ukaribu wenu na Mungu unazidi kupunguzwa kila saa, kwa sababu hamtaki kusimama na Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mnapoona amani iliyopo hapa Kikuyu, mnajua na wengine wote wana amani kama nyinyi. Lakini nikwambie kwamba wengine wapo hospitali ni wagonjwa, korona inazidi kuwaangamiza, ukimwi unazidi kuwatesa, kuna watu wanahangaika na zinaa, kuna watu wanazidi kulewa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini wewe mwenye haki ukataa, unazidi kukataa kuitangaza Injili.
Ndio.
Lakini Mungu alikupaka mafuta, naye atakutupa katika ziwa la moto kwa sababu unakataa kuitangaza Injili yake, kwa sababu unakuwa hauna manufaa katika mti, hauna manufaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jina la Yesu.
Amen.
Ni kama mti, ukiona tawi halina manufaa, tawi hilo linakauka, linajiangusha chini, linatemwa.
Amen.
Lakini wengine ambao wana manufaa wanazidi kusonga mbele na kustawi zaidi.
Amen. Amen.
Usije ukawa sambo ya kutupwa kwa sababu hauna kazi mbele za Mungu.
Amen. Ndio.
Simama kwa nguvu zako.
Ndio.
Simama kwa nguvu zako.
Ndio.
Simama kwa ile haki aliyokupa Mungu.
Amen.
Simama nao itangaze Injili, kwa sababu hautasimama kusema wewe, lakini yeye aliyekupaka mafuta, yeye aliyekustawilisha, yeye aliyekufanya uinuke, ndiye atakayetangaza Injili kupitia ulimi wako.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Wewe ni ngazi tu, wewe ni kama chombo cha kutangaza Injili.
Amen. Amen. Amen.
Usionee haya Injili kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe kijana wa Tanzania simama, wewe uliye na nguvu, kwa sababu naye anasema haya yote niliwaandikia vijana, kwa sababu vijana wana nguvu, wanaweza kwenda maili ya mbali kuitangaza Injili yangu ndani ya siku moja.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini wewe kijana umelala, kijana umesimama, hautaki kwenda mahali kuitangaza Injili.
Amen.
Nakwambia simama hivi leo, jioni ya leo. Mungu anaacha na wewe kijana, Mungu anaacha na wewe baba, Mungu anaacha na wewe mzee, Mungu anaacha na wewe kijana.
Ndio. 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 Ndio.
Simama kwa ajili ya Kristo, itangaze Injili ya Kristo.
Amen. Amen.
Usionee haya, kwa sababu ukionea haya atapewa mwingine hiyo haki.
Amen. Kuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu nitarudia, kwa sababu hukutambua majira ya kuijiliwa kwako.
Ndio. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tanzania hatujui majira ya kujiliwa kwetu.
Amen.
Kwa sababu ya kutokujua majira ya kujiliwa kwetu, adui kasimama na neno linasema utaangamizwa wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wewe na ndugu zako, wewe na jirani zako, wewe na marafiki zako, wewe na hao maprofesa unaoishi nao, wewe na kila kitu chako, wewe na mifugo yako, wewe na nchi yako, mtaangamizwa kwa sababu hamkujua wakati wa kujiliwa kwenu, na ninyi hamkumtangaza Kristo kwa wakati, hamkumsihi Mungu juu ya ulinzi.
Ndio. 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 Amen.
Mlipoona amani mkatulia, mkajua amani itaendelea kuwepo, lakini hamkujua amani itatoweka muda gani, mkakaa kimya.
Amen. Ndio.
Nayo nchi itaangamizwa. Wewe pamoja na familia yako mtaangamia.
Amen. Ndio.
Lazima usimame kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Rudisha amani ya Mungu Tanzania.
Ndio.
Rudisha amani ya Mungu Tanzania. Rudisha wale mauti wanaoangamia kwa jina la Yesu.
Ndio.
Simama wewe kijana, simama wewe mzee, piga kelele kwa Bwana, kwa maana ushindi unakuja Tanzania, kwa maana ukombozi unakuja Tanzania.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Jioni hii ya leo Mungu lazima aachilie ukombozi, kwa maana Roho wake ametulia katika nchi, ametulia naye akiachilia ukombozi, ametulia juu ya nchi, naye anasema lazima akomboe jioni ya leo, lazima aachilie ukombozi jioni ya leo katika nchi.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Wewe mwenye haki lazima usimame.
Amen. Amen.
Yesu kaishi kwa uoga.
Amen.
Lazima injili izidi kusogea mbele.
Ndio.
Ugonjwa ukizidi kukaa, tutashindwa kuhubiri kwa sababu ya kuogopa kufa tukigusana, kwa sababu ya kuogopa kufa tukisogeleana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima tumsihi Mungu asimame. Lazima tumsihi Mungu asimame ili mikutano izidi kuendelea, ili injili tuendelee kuitangaza, ili watu waendelee kupata ukombozi, ili ukombozi uzidi kuonekana Tanzania na nchi zingine zote.
Amen. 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 Ndio. Amen. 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 Amen.
Kuna wapaka mafuta wapo hapa na waona.
Ndio.
Kuhubiri kwao sio Tanzania mwisho, ni mpaka nchi za nje, lakini kwa sababu mipaka imefungwa wanashindwa kwenda kuhubiri Injili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima uachilie ukombozi katika dunia.
Amen.
Lazima uachilie ukombozi.
Amen.
Wakati wa uumbaji wa Mungu, Mungu alikuwa anatamka, ninatenganisha hiki na hiki, kinatokea dunia nzima kwa neno moja.
Ndio. Ndio.
Ukisema leo natamka kwa jina la Yesu, ugonjwa na utoweke katika dunia, ndani ya dakika moja ukiamini wewe mwenye haki, lazima ugonjwa utatoweka. Lakini kwa sababu imani yako imesimama pande mbili, umeshindwa kutamka neno sahihi mbele za Mungu, ukombozi unashindwa kuonekana.
Amen.
Na wewe unajiona ni dhaifu, lakini nikwambie wewe ni mtu muhimu sana mbele za Mungu.
Ndio. Ndio.
Simama na utangaze, simama na utangaze ukombozi, simama na uombe kwa ajili ya dunia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simama na uombe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Simama na sema, simama kwa ajili ya dunia uombe.
Amen.
Dunia inaangamia, wewe mwenye haki uko wapi?
Amen.
Ungekuwa wakati wako wa kipindi kile, ungekuja kipindi kile cha nyuma.
Amen.
Kwa sababu katika kuzaliwa hatuna haki ya kuchagua wazazi, lakini wazazi tunawakuta.
Amen. Ndio.
Sisi tunawekwa ni njia ya kupita tu.
Ndio.
Kwa wakati wako ungekuwa wakati wa kina Musa, ungezaliwa wakati wa kina Musa na ungefanya ukombozi wakati ule.
Ndio.
Lakini kwa sababu wakati wako ni wakati wa corona hii, lazima wewe uzaliwe wakati wa corona na uachilie ukombozi wakati huu wa corona.
Ndio.
Mungu atukuzwe kupitia wewe.
Ndio. Ndio.
Jitambue na jione wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu.
Ndio.
Kama watu waliomba na mvua hazikunyesha juu ya nchi, wewe ni nani unashindwa kuomba na corona ikaondoka juu ya nchi? Mamlaka unayo ya kusema.
Ndio.
Kama unaamuru pepo wanatoka. Alisema tuna uwezo wa kuhamisha milima.
Amen.
Corona ni baadhi ya mlima pia.
Amen.
Kwani unajiona ni dhaifu? Kwa nini awamu ya kwanza ilitoka tulipoomba? Kwa nini awamu ya kwanza ilitoka? Na kwa nini imekuja tena? Maana yake tumejisahau.
Amen.
Tumejisahau.
Ndio.
Tumekaa mbali na uwepo wa Mungu.
Ndio.
Mungu hajaachilia mafunuo.
Ndio.
Watu hawajaota ndoto. Watu hawajaona maono.
Ndio.
Mafunuo ya Mungu hayajaonekana.
Ndio.
Kwa sababu tuko mbali na uwepo wa Mungu.
Ndio.
Vijana tumejaa zinaa.
Ndio.
Mungu atasema na sisi kwa wakati gani? Kama tumezidi kukaa katika dhambi, tumejiweka mbali na uwepo wa Mungu, na ndio maana Mungu ameshindwa kusema juu ya vijana. Lakini nakwambia juu yako wewe kijana, ukombozi upo katika dunia.
Ndio. Ndio.
Ukiamua kusimama na kujiweka wakifu mbele za Mungu, wewe simama kijana, utangaze injili ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Achilia ukombozi juu ya dunia. Wewe ndiye taa yenyewe iliyosemwa katika ukombozi wa Mungu.
Amen.
Wewe ndiyo taa yenyewe iliyosemwa.
Amen.
Simama wewe uangaze kwa ajili ya wengine.
Amen.
Simama wewe uangaze na ukomboe watu wengine.
Amen. Ndio.
Simama ukomboe watu wengine kwa jina la Yesu.
Ndio.
Simama wewe kijana, simama wewe binti kwa ajili ya ukombozi wa dunia wakati huu.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Wala hakuna mwingine.
Ndio.
Mungu anajua alichokiweka ndani yako ni kitu muhimu.
Ndio.
Kama unajijua wewe umekombolewa na Mungu, usikae bure.
Ndio.
Utalelewa mpaka lini? Kuna watu walipakwa mafuta wakiwa na miaka 15, lakini kuna watu hapo hapo wameokoka na miaka 15 mpaka leo aliyoweka. Lakini Bwana anasema wewe kijana ambaye hujawahi fanya lolote leo, jioni ya leo amenituma kukwambia kwamba kuna nguvu ndani yako ya kukomboa watu wengine. Kuna nguvu ndani yako ya kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Ndio. Amen.
Kuna nguvu ndani yako ya kusimama na kusema jambo kwa ajili ya nchi, ya kusimama na kusema jambo juu ya mambo yanayotokea katika nchi.
Ndio. Ndio.
Jitambua. Lazima tusimame na tujitambue.
Ndio.
Tusikie sauti ya Mungu inayolia juu ya nchi.
Ndio.
Anasimama na kulia, analia juu ya nchi. Kwa nini wenye haki zangu wamekaa kimya? Watu wenye haki wamekaa kimya, wapaka mafuta wa Mungu wako kimya.
Amen.
Wenye haki hii ya dunia wameshindwa, wametafuta madawa ya kila namna, lakini wameshindwa.
Ndio.
Tunazidi kulea magonjwa. Ukimwi ukaingia, wenye haki wakakaa kimya, hawakukemea. Leo hii unazidi kutesa watu.
Amen.
Korona imekuja, imetawala tena dunia, inazidi kutesa watu.
Ndio.
Lakini kumbukeni, hayo yote ni majeshi ya pepo wabaya.
Ndio.
Mungu hashindwi na mwanadamu.
Ndio.
Mungu hashindwi na nguvu za giza.
Ndio.
Mungu hashindwi na majeshi ya kila namna.
Ndio.
Ukimruhusu Mungu afanye, kwa sababu haufanyi wewe kwa nguvu zako, haufanyi wewe kwa maarifa yako, haufanyi wewe kwa ufahamu wako, haufanyi wewe mwenyewe kwa roho yako, lakini yule aliyebeba ushindi na ukombozi, aliyebeba nguvu zote, aliyebeba mamlaka yote, ndiye ambaye anayekwenda kufanya kupitia sauti yako kutamka.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa giza ndivyo hivyo watakavyofanya na wengine.
Ndio.
Ni wewe umepewa hivi leo.
Amen.
Lazima ufungue na lazima ufunge.
Ndio.
Kuna mambo lazima uyafunge ili mambo duniani yaende sawa.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo lazima uyafungue ili duniani mambo yaende sawa.
Ndio. Ndio.
Ulivyokombolewa, Mungu alijua kuna jambo linakuja kwa ajili ya fulani kujitwalia utukufu wangu.
Ndio.
Na ndio maana Ayubu tunamsoma mpaka leo, kwa sababu Mungu alimjua, nikimuumba Ayubu kwa wakati fulani nitajitwalia utukufu kupitia yeye kwa wakati fulani.
Ndio.
Lakini mpaka leo ule utukufu tunausoma. Kwa nini usiwe wewe ukasimama?
Ndio.
Kwa nini usiwe wewe ukaongea kitu kwa ajili ya Mungu? Kwa nini usiwe wewe ukamtetea Mungu leo? Kwa nini usiwe wewe ukamtetea Mungu? Simama wewe mwenye haki ya Mungu, itetee nchi, kwa sababu Mungu analia kwa ajili yako.
Amen.
Umekaa kimya wewe mwenye haki, hausemi lolote mwenye haki.
Amen. Amen.
Simama na uitetee nchi. Simama uitetee nchi juu ya majanga ya corona.
Ndio.
Simama uitetee nchi juu ya ukimwi.
Ndio.
Simama uitetee nchi dhidi ya zinaa.
Amen.
Vijana wanaangamia katika ulevi, vijana wanaangamia katika bangi, lakini wenye haki mmenyamaza kimya, hamdai kuongea juu ya vijana, hamdai kuongea juu ya uponyaji wa nchi.
Amen. Amen.
Wenye haki ya Mungu mko wapi? Mungu analia kwa ajili yenu. Simameni wenye haki ya Mungu.
Ndio.
Simameni wenye haki ya Mungu, mtangazeni Mungu.
Ndio.
Asije akaja akainua mawe.
Ndio.
Asije akaja akainua mawe.
Ndio.
Vijana lazima tusimame, kwa sababu nguvu tunazo, mamlaka tunayo.
Amen. Amen. Amen.
Ufalme wa Mungu upo ndani yetu.
Ndio.
Nguvu za Mungu zipo ndani yetu.
Ndio.
Mamlaka aliyoweka zipo ndani yetu. Kwa hiyo Mungu ametupaka mafuta vijana.
Ndio.
Lazima tuitangaze injili kweli kweli.
Ndio.
Lazima tusimame sawa sawa, tuitangaze injili ya Kristo kwa watu wote wapate ondoleo la dhambi, watu waweze kupona dhambi zao.
Ndio. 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 Ndio.
Lazima ukombozi uonekane juu ya nchi.
Amen.
Sisi tuliopakwa mafuta ya Mungu lazima tuitangaze injili kweli kweli.
Amen. Ndio.
Kuna mambo ni magumu.
Ndio.
Utatafuta formula ya kila namna, lakini hautaweza.
Ndio.
Kwa sababu Mungu anahitaji kujitolea utukufu kwa sababu ya mtu fulani.
Ndio.
Na lazima Mungu ajitolee utukufu juu ya vijana.
Ndio.
Lazima vijana tusimame na kuipinga corona.
Ndio.
Lazima vijana tusimame na kutangaza ukuu wa Mungu.
Ndio.
Lazima tusimame kama vijana.
Amen.
Lazima tusimame, lazima tusimame.
Amen.
Kwa sababu sisi ndio wenye nguvu.
Amen.
Na Yesu anasema maandiko haya yameandikwa kwa ajili ya vijana, kwa sababu vijana wana nguvu, vijana wamejaa maono, vijana wamejaa ndoto, nao wataweza kutabiri, nao wataweza kutabiri juu ya mambo yajayo.
Ndio. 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 Amen. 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 Amen.
Msaada wangu utatoka wapi?
Ndio.
Pale ninapolemewa na mizigo ya dhambi, pale ninapoteswa na magonjwa ya kila namna, pale dhambi inapotema juu ya nchi, pale dhambi inapotesa watu, msaada wa watu utatoka wapi?
Ndio. Ndio.
Msaada wa nchi utatoka wapi? Lazima nchi isimame na kuinua macho yake juu ya Bwana, kwamba msaada wetu sisi uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye anajua jinsi gani atatuponya, yeye anajua jinsi gani atatuokoa, yeye anajua jinsi gani atasimama kututetea na haya majanga yote ya kila namna yanayotokea, kwa sababu yeye ndiye msaada wetu.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye ndiye aliyeziumba hizi mbingu na nchi.
Ndio. Amen.
Lolote linalotokea katika dunia hii, lolote linalotokea katika mbingu, yeye anajua.
Ndio. Ndio.
Yeye ndiye msaada.
Amen.
Hatuna msaada mwingine.
Ndio.
Mwanaume wa wanaume akisimama, mfalme wa wafalme akisimama, Mungu mwenye mamlaka akisimama, mfalme wa ajabu akisimama na kusema leo imekwisha, na inakwisha hivyo.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Ponyaji, lazima tuinue macho yetu juu ya milima, tumtazame yeye Mwokozi, tumwambie wewe ndiye msaada wetu, maana hatuna msaada mwingine.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe usiyeshindwa na wanadamu, wewe usiyeshindwa na nguvu za kila namna zitokeazo katika juu mbinguni na hata nchi katika hii dunia.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Hakuna nguvu yoyote iwezaye mbele za Mungu. Lazima Mungu asimame, aonekane katika nchi.
Ndio. Ndio.
Lazima aiponye Tanzania, lazima aiponye dunia na korona.
Ndio. Amen. Ndio.
Watu wote sisi lazima uonekane, wala sio wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, lakini katika ufalme ule wa rohoni.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima usimame, hautapambana wewe
Amen. Ndio.
juu ya majeshi, juu ya falme zote za giza.
Ndio.
Wakuu wa anga wanasimama,
Ndio.
lakini tukimsihi huyu Yesu Kristo, naye anapasua miamba ya kuwa giza, anapasua njia zao, anapasua mawasiliano yao, anapasua mamlaka yao, anapasua falme zao, anapasua kila kitu chao kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Lazima wewe mwenye haki usimame, lazima wewe mwenye haki umtangaze Yesu, lazima utangaze ukuu wa Mungu, lazima utangaze mamlaka ya Mungu jioni ya leo, lazima utangaze,
Amen. Ndio. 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 Hallelujah.
wala usijaribu kukaa kimya.
Ndio.
Mungu anaacha na wewe.
Amen.
Mfalme wa falme anaacha na wewe.
Amen.
Jioni ya leo mfalme wa falme anaacha na wewe.
Ndio.
Wewe unayenisikia jioni ya leo, mfalme wa falme anaacha na wewe.
Ndio.
Kama una magonjwa, lazima uweze kupona jioni ya leo.
Amen.
Vifungo vya kila namna, lazima uweze kupona jioni ya leo.
Amen.
Roho wa Bwana katulia juu ya nchi,
Ndio.
naye anaachilia uponyaji.
Amen.
Yoyote anayesikia sauti hii jioni ya leo, lazima ushuke uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima uponyaji ushuke juu yako, juu ya hayo magonjwa unayoteseka nayo.
Ndio. Ndio.
Lazima Roho wa Bwana ashuke juu yako, lazima aponye maisha yako,
Amen. Amen.
lazima akubadilishe hapo hapo ulipo katika biashara yako, hapo hapo ulipo katika kazi unazozifanya, hapo hapo ulipo katika chumba chako, hapo hapo ulipo katika mazingira ya chuo.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini lazima Mungu ashuke na akuponye.
Ndio.
Lazima Mungu ashuke na aseme na wewe.
Amen.
Lazima Mungu aje achunguze maisha yako.
Amen.
Lazima Mungu akubadilishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mwana wa Mungu, sogea hapa madhabahuni. Sogea, Yesu Kristo yuko mahali hapa. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu wako mahali hapa. Usitazame shida ulio nayo ukaiona kubwa.
Usini
Bwana usitupite Jehova. Roho wako Bwana ashuke kila viwanja hivi. Bwana hudumia kundi lako jemadari wa vita. Yesu hudumia
Wako walokata tamaa,
Bwana, shusha Roho wako. Tunakuruhusu Roho Mtakatifu ushuke.
usiwapite hao unapogusa wengine nao waguse.
Shuka Roho Mtakatifu kwa viwango vya juu. Shuka Bwana Yesu. Uwepo wako Bwana ushuke. Shusha Roho wako.
Usinipite Bwana,
Jehova ni mtu uliye hai kwa jina la Yesu.
usinipite unapogusa wengine, nami
Tembelea watu wako Bwana ponya nchi, mfalme amani. Bwana ponya watu wako Jehova.
Unapogusa nami
Mambo yote, wewe uwezaye mambo yote.
Bwana ni mkombozi juu ya nchi, mfalme.
Mkono wako Bwana sio
Sauti
Gusa maisha ya mama huyu,
mfupi usiweze kuokoa
yako inalia juu ya
gusa maisha ya baba huyu, gusa kazi ya kaka huyu, gusa kazi ya mama huyu, gusa kazi ya dada huyu, ifunguke kwa jina la majumbani.
Bwana. Gusa kila mmoja mmoja, Jehova Shama, achilia uponyaji Bwana juu ya mifupa ya mama yule, achilia uponyaji juu yake. Uzima kwa jina la Yesu, uzima kwa jina la Yesu, uzima.
Kuna wagonjwa wako majumbani Bwana, kuna wagonjwa wako hospitalini, kuna wagonjwa aina mbalimbali wanakutana na uponyaji sasa, wanakutana na uponyaji sasa.
Wagonjwa wote walioko hospitalini, walioko majumbani, wagonjwa kila namna, wanaopumia mpira, wanakuhitaji Bwana.
Kuna mtu mmoja anafunguliwa nyumbani kwake, kuna mtu mmoja anapona leo, kuna mtu mmoja anaruhusiwa leo, kuna mtu mmoja anakutana na uponyaji leo, kuna mtu mmoja anaisikia sauti hii, yuko anakutana na uponyaji, anakutana na uponyaji.
Baba, ukashuke sasa, shuka uguse kila mmoja mmoja, shuka ukaguse kila mmoja mmoja, gusa mama yule, gusa baba yule, gusa watoto wale, gusa Bwana wa Bwana, gusa maana mkono wako sio mfupi, mkono wako ukaokoe, mkono wako ukaachilie uzima, mkono wako ukaachilie afya, mkono wako ukaachilie afya, achilie uponyaji Bwana juu ya wale wagonjwa walioko hospitalini, walioko afya.
Paza sauti yako, yuko mtu anafunguliwa leo, yuko mtu anafunguliwa leo. Hakuna matatizo tena, hakuna shida kwenye ukoo tena, hakuna shida kwenye familia tena.
Natangaza afya, natangaza kufunguliwa kwao, natangaza uponyaji katika jina la Yesu.
Yuko Mungu anakutana na masomo yako, yuko Mungu anakutana na shida zako, yuko Mungu siku ya leo. Kuna mtu anatafuta jibu leo, kuna mtu anatafuta majibu, kuna mtu yuko anatafuta majibu, kuna mtu anapitia. Mungu amesema suluhisha ndoa yako, unaenda kuikuta amani, unaenda kuikuta amani.
Amen. Ndio. Ndio.
Kuna mtu watoto wake wanasumbua, anahangaika namna gani ataanza kusolve matatizo ya familia yake.
Ndio. Ndio.
Watoto wamekuwa wanamsumbua, lakini Mungu amerekebisha, Mungu amerekebisha.
Ndio. Amen. Amen.
Unaondoka na amani sio ya kawaida, unaondoka na amani sio ya kawaida.
Amen. Amen.
Mungu amefanya ni kwa sababu Mungu ametenda.
Amen. Ndio.
Kutana na chachi lako.
Amen.
Mwisho atawamwagia watu wote roho yake, na vijana wataona maono. Kwa hiyo vijana wanaposimama na kuhubiri, ujue ni wakati ambao Mungu ameachilia maono ndani yao. Na mabinti wanapotamka, maandiko yanasema mabinti watatabiri. Ajili ya babu yule na bibi yule. Asante kwa ajili ya watu wote waliosikia sauti yako Bwana siku hii ya leo. Mbingu zimeshuhudia ya kuwa Bwana tumeutangaza ukuu wako, nawe Mungu unajipigania mwenyewe na vyote peke yako, maana hakuna anayestahili kugusa utukufu wako. Nami Bwana ninatamka baraka juu ya watoto wako. Mungu ukawabariki na kuwalinda, uweza wako ukaende nao, namna hata siku ya kesho tena ukaturudishe mahali hapa tukiwa wenye furaha, tukiwa wazima, tukiwa na shuhuda za kulitukuza jina lako. Sifa na heshima na tukuzo vina wewe Mungu wetu.